Bwana, familia ya aliyekuwa mwimbaji wa kundi la Zabron Singers MarcoJoseph imesema chanzo cha kifo cha ndugu yao ni tatizo la moyo lilitokea ghafla akiwa nchini Kenya. Mjomba wa marehemu ambaye anaitwa Emmanuel Zabron, Agosti 22 mwaka 2024 aliambia waandishi wa habari kuwa tatizo hilo lilitokea ghafla Jumapili Agosti 11 mwaka 2024 akiwa nchini Kenya alipokwenda kwa ajili ya huduma yake ya uimbaji. Alienda huko nchini Kenya, ni kama walikuwa na show huko, ila tatizo hilo lilitokea ghafla sana wakati anaendesha gari na ndipo alipaki na kuita wenzake. Hivyo ndivyo alivyosema mjomba wake. Ameeleza baada ya tatizo hilo hakuweza kuendelea na huduma, ilibidi arudi Mwanza Ijumaa tarehe 16. Alienda kufanyiwa vipimo katika hospitali ya Bungado. Sorry, not Bungado, kunaitwa Bugando. Bugando. Hospitali ya Bugando, ndipo majibu yalionyesha ana shimo kubwa kwenye moyo ambalo ndilo lilipokea ama lililopelekea mshtuko huo akiwa nchini Kenya. Nikianukuu maneno ya mjomba wake alisema hivi: baada ya majibu hayo ilibidi aje siku hiyo ya Ijumaa jioni na kwenda moja kwa moja taasisi ya Jakaya Kikwete kwa vipimo zaidi. Tulivyofika vipimo vilikuwa changamoto kwa sababu ilikuwa wikendi, ilibidi turudi hospitali siku ya Jumatatu ili kupata huduma. Baada ya vipimo kufanyika, alipangiwa siku ya Jumatano kwa ajili ya upasuaji. Baada ya upasuaji, madaktari walituita wakasema mgonjwa anatokwa damu nyingi baada ya kuwekwa kifaa maalum cha kusaidia katika upumuaji. Hivyo ndivyo alivyosema ndugu ya marehemu. Hata hivyo, amesema awali marehemu hakuwahi kuwa na tatizo hilo la moyo wala maumivu ya aina yoyote hadi lilipotokea ghafla. Marco ameacha mke na watoto wanne. Ibada ya kuaga mwili ilifanyika jana Agosti tarehe 22 mwaka 2024 saa 11 jioni hospitali ya taifa Muhimbili. Mwili ulisafirishwa kuelekea Kahama kwa ajili ya mazishi ambayo bado tarehe kamili haijatajwa. Marco akiwa na kundi la Zabron Singers walitamba na vibao kama Mkono wa Bwana, Switi Switi, Upo Single na Kutuma na nyimbo zingine nyingi nyingi kabisa. Watu ninaowahurumia ni mashabiki wao kutoka kila kona na mahali walijitengenezea marafiki wengi, hasa hasa tukiangalia nchi ya Kenya. Walifanikiwa kujitengenezea mashabiki wengi sana, na hata ukisikia jambo hili lilimkuta wakiwa katika safari ya kuelekea Kenya, ama wakiwa sijui walikuwa wanatoka Kenya ama ndio walikuwa wanaelekea Kenya, walikuwa na shughuli huko ya ambao ni shughuli zao za huduma ya uimbaji. Ila sisi hapa kama Mizuka Media tunasema ni pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka hapa Mizuka Media. Tukutane kwenye video ijayo.